Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 3 nchini China. Hiyo ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa juu kutoka bara la Afrika tangu Rais Xi Jinping alipochaguliwa tena na mkutano mkuu wa 20 wa Chama cha Kikomunisti cha China kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa muhula wa tatu. Samia na Xi wameshuhudia utiaji saini wa mikataba ya hati na makubaliano ya kimkakati 15. Mikataba hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano, biashara na uwekezaji baina ya nchi mbili hizo. Pia China imeipunguzia Tanzania sehemu ya deni lake la thamani ya shilingi bilioni 31.4. Miongoni mwa mikataba na makubaliano yaliyotiwa saini ni kuhusu mahitaji ya kuwepo na soko kubwa la usafirishaji wa maparachichi kutoka Tanzania kwenda China. Vilevile kumetiwa saini makubaliano kuhusu mahitaji ya kuwepo na soko kubwa la usafirishaji wa minofu ya samaki pamoja na bidhaa nyingine za uvuvi kutoka Tanzania kwenda China. Aidha, China imetoa mkopo wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 56.7 wenye masharti nafuu kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar. Wakati wa ziara yake hiyo China, Rais Samia pia alikutana na kuzungumza na Waziri Mkuu wa China pamoja na spika wa bunge la nchi hiyo.